Naombeni mtangaziane kesho saa 4 tuende tukutane uwanja Kaitaba kama ilivyojitokeza leo, tukahitimishe swala hili kwa dua na sala. Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa ndiye kiongozi wetu wa masuala yote haya yanayohusiana masuala ya ndege, ya barabara, ya meli, ya treni. Yeye ndiyo kiongozi wetu. Kwa hiyo naomba azungumze sasa kisekta ili angalau awapatie pole ninyi wananchi wa mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Waziri.
Sasa hivi ni mapema kusema, wala hakuna haja ya kumuonesha mtu kidole, lakini tumekuja na wataalamu, tutajua je, tatizo lilikuwa ni mashine, je, tatizo lilikuwa ni mtu, lakini mwisho wa siku lazima tujue tatizo ni nini. Na bahati nzuri tunaweza kujua kwa urahisi, kwa sababu kuna vyombo pale ambao vinarekodi kila linalotokea ndani ya ndege. Tutaitoa hiyo flight recorder na utaweza kuisikiliza, tutajua nini lilitokea. Nia yetu kufanya hivyo kwamba lililotokea hapa lisitokee tena nchini kwetu. Kwa vile ndugu zangu, ninaomba tuwastahamilivu, Watanzania wenzangu, ninaomba tuwastahamilivu, tutapata majibu ya ndege hii, tutapata majibu ya ajali ya ndege hii. Ndugu zangu, mimi nimekuja kuwasalimia tu na kuwapa pongezi sana kwa kazi kubwa mlioifanya na kuwashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Ninajua bila nyinyi leo wale wenzetu 26 wasingaliokoka, lakini mmefanya kazi kubwa na leo Mungu ametujalia wenzetu 26, tunaamini kwamba sasa wako salama na Mungu ataendelea kuwapa umri mrefu. Amina. Ndugu zangu, kwenye ndege hii sasa hivi ni mapema kusema, wala hakuna haja ya kumuonesha mtu kidole, lakini tumekuja na wataalamu na kuanzia kesho meli hii tukiitoa, wataanza kufanya uchunguzi wa kina. Tutajua je, tatizo lilikuwa ni mashine, je, tatizo lilikuwa ni mtu, lakini mwisho wa siku lazima tujue tatizo ni nini. Na bahati nzuri tunaweza kujua kwa urahisi, kwa sababu kuna vyombo pale ambao vinarekodi kila linalotokea ndani ya ndege. Tutaitoa hiyo flight recorder na utaweza kuisikiliza, tutajua nini lilitokea. Nia yetu kufanya hivyo kwamba lililotokea hapa lisitokee tena nchini kwetu. Kwa vile ndugu zangu, ninaomba tuwastahamilivu, Watanzania wenzangu, ninaomba tuwastahamilivu, tutapata majibu ya ndege hii, tutapata majibu ya ajali ya ndege hii. Ndugu zangu, mimi nimekuja kuwasalimia tu na kuwapa pongezi sana kwa kazi kubwa mlioifanya na kuwashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Ninajua bila nyinyi leo wale wenzetu 26 wasingaliokoka, lakini mmefanya kazi kubwa na leo Mungu ametujalia wenzetu 26, tunaamini kwamba sasa wako salama na Mungu ataendelea kuwapa umri mrefu. Amina.